Mkurugenzi mtendaji Wakala Serikali Mtandao Zanzibar, Saidi Seif Said, amewahakikishia watendaji wa uwakala wa forodha kuwa mfumo mpya wa teknolojia ya TEHAMA ulioasisiwa na kutambulishwa kwao chini ya usimamizi wa benki ya NMB utasaidia kurahisisha kazi zao na kujibu changamoto za kiutendaji zilizokuwa zinawakwaza wakati wa utekelezaji wa kazi zao. Ni wakati wa kutambulishwa kwa mfumo huo na kutolewa mafunzo kwa mawakala na wanahabari ambao wanatarajiwa kuelezea kwa wengine mfumo huo ulikuja na kulenga kuondosha changamoto hasa matumizi ya mfumo huo wakati wa utekelezaji wa kazi na taasisi za serikali.
Kisha kwamba utumiaji wetu wa mifumo na hasa katika ukusanyaji wa mapato ya serikali yanapitia kwenye mfumo wa ZanMalipo. Sasa mfumo huu utaweza kuhakikisha kwamba lengo hilo linafanikiwa, mapato ya serikali yanapatikana wakati wote na yanafahamika yamepatikana vipi, na vile vile kudhibiti ile mianya ambayo ya upotevu wa mapato basi inafanikishwa kwa 100%.
Othman Simba Makame ni mkurugenzi utawala na rasilimali watu shirika la bandari Zanzibar, ameuelezea umuhimu wa mfumo huo na namna utakavyoweza kurahisisha utendaji.
Tayari kupokea changamoto na kasoro zozote zile ambazo tutaenda kukutana nazo, ili mradi tufike mahala iwe sote tunazungumza lugha ya aina moja.
Baadhi ya mawakala wa forodha wamezungumzia mfumo huo watakavyounga mkono, ila hawakusita kuelezea wasiwasi wao.
Lakini hii ambayo imekuja ya jumuishi kwa pamoja itatusaidia sisi ile up and down kwenda katika mataasisi tofauti tofauti.
Huku sisi ndio maana tumetoa ushauri, tumewaambia wenzetu kwamba aidha washirikiane na TRA kutumia system moja ambayo itafanya ni single declaration, ambayo ni one declaration.
Kuanza kwa mfumo huo kutakwenda sambamba na kuimarisha mifumo iliyokuwepo, ukiwepo mfumo wa TRA wanaotumia mawakala hawa wakati wa shughuli zao za kuingiza na kutoa mzigo ama kusafirisha. Mtazamaji wa ZAN TV TZ Online, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZAN TV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.